Dimore, umenishow nikuje kwako sahi.
Eh, Moyo, kuna riba fulani hapa nataka kuchapia.
Sema nisikie.
Some 30 minutes ago nilikuwa nimechill kwa Huruma na mamuri wangu fulani hivi tukichoma. Hata ziliripoti fiti, nikaamua kupanda shenke nirudi mtaa. Nilioda nduthi online nikarudi nayo. Shangori ilianza wakati nilifika hivi mtaa. Moja venye nilishuka tu hivi kwa nduthi, nikagundua niko short. Nikaanza kutafuta mtu mwenye amenileta. Kuja kuangalia, kumbe ni mimi nimejileta. Unajua niligundua aje, Morio? Si niko na shika fulani hapo napiganga nayo boy. Venye niliona nduthi online, kumbe ni nduthi yangu nilikuwa nimeoda na itenje. Alafu nika accept request na itenje yangu ingine. Nilipanda hiyo nduthi nilioda ikanileta. Nani alinidrive? Juu buda nilikuwa nimekaa kwa passenger seat, juu nilikuwa customer wangu, lakini pia nilikuwa dere wangu, nilikuwa boss. Na nilifika mtaa tu fiti bila kupata ajali kwa hiyo. Na moja nakumbuka nikikuja, dere na passenger walikuwa napiga marisho kwa njia hadi wanacheka na wote walikuwa mimi. Ama nabonga na nimegenya kwa barabara. Buda si niko uhai. Buda nakwambia nilifika mtaa hadi nikajilipa hadi nikajirudishia che. Shami nashangaa. Ogopa ngwai walai Morio. Tulia kiasi, simu yangu inalia. Ngoja.
Eh, Dimore, ndo nataka kutoka home kukam kwako sahi. Ushafika?
Ati ndo nataka kuanza kuja. Kwani nimekuwa nikibonga na nani?
Nataka muniombee. God have mercy upon us.
Hebu buda, hebu kiasi, napigiwa kwa hii tenje ingine. Buda rada.
Manze Dimore, nimekuwa nikikucall for the past one hour ushiki simu. Nasema nataka kutoka home naanza kuja hivyo. Ayo umeshafika.
Unanipigia aje na sishiki aje? Si wewe ndo tunaongea na wewe kwa hii tenje ingine. Na ushaniambia tu unakuja. Kwani
Wait a minute. Wait a minute.
How? Hold on, bro.
Kwani nilikuwa nabonga?
How you, I'm saying how, like
No jangwai walai, no jangwai.
Hello guys, use my promo code HENRY411 when registering on 1xBet to get a 300% bonus upon registration. Thank you. Yo, nimefika.
Stop it, sio worth it. The world needs you. Sijawahi jua uko suicidal, bro.
Ama please just tell me when ni msick ndo maana unataka kumeza hizo matembe. Just talk to me, let me help you whatever it is. Maze, mimi ni best yako bro, tumetoka mbali. Nisaidie ruabe basi.
Wewe unataka kujimada juu ya tuso.
Kujimada gani msee bana? Zii, hii ni lunch yangu. Piriton na ugali.
Unakula Piriton na ugali lunch?
Eh, nataka kuikula inifanye nilale hadi next week. Kutoka kesho hadi next week Monday ni Easter na sina pesa ya kusurvive. Nikilala hadi on Tuesday sitakuwa na haja ya kutumia do.
Hivi ndio unafanyanga kama una pesa kusurvive?
Eh, lakini Piriton na ugali nakulanga only kama sina pesa kusurvive for more than 4 days. Kama sina pesa ya kusurvive for a day, natumia hizi boxing gloves kujipiga knockout. Nikiji knockout asubuhi, nitamka the next day majioni. Unashangaa? Eh, nikijipiga knockout sitahitaji kuspend do yoyote. But sa at least hizo sio necessary juu nimekukolea tu so, si ndio? Eh, badala ya kuzima hiyo time naenda kutumia kwenda na hii pesa yako Gikomba, nishike matop kali kali.
Hautatumia kununulia food.
Zi, chakula sio ya basic need huku. Basic needs kampuni luku, pombe, sherehe na sex. Hizo pekee. Chochote ingine una use money on ni kuiharibu tu.
Sasa kununua food ni kuharibu pesa.
Nikitamani food sana naweza imagine tu, siendi kununua.
Kuimagine aje?
Nimetrain my mind kuimagine vitu. Like saizi naweza imagine ati ile karatasi ni mkate.
What are you saying?
Sio ni karatasi unakula.
But saa mi naiona kama mkate. Nimetrain mind yangu hivyo. Nikitaka itaste better, naenda kuikula kando ya bakery nikiimagine ati ni mkate, nitasikia hiyo harufu ya mkate inatengenezwa, obviously ya taste better. Naweza imagine pia ati hii karatasi ni beef, alafu naenda tu naikula kando ya hoteli, nasikia harufu na naienjoy.
What the f?
Nikishakula nishibe na disable clock kwa simu, alafu nafunga kila kitu, mapazia ni nini, light isiingie hapa ndani. Mbona unafanya hivyo? Ndio the next day ikifika, tumbo izijua easily ati ni saa ngapi anze kunguruma. Una confuse digestive system. Or pia unaweza jifunza kuanza kusahau vitu ikielekea saa 6.
Aje?
Una train tu akili izoee kujisahaulisha vitu ikianza kufika saa 6. Juu the number of times unafaa kujisahaulisha ati lunch time imefika, ndio usispend pesa kwa food ni mob sana.
Ati?
Ati unafaa kujifunza kusahau vitu. Vitu gani? Kwani ushasahau kitu tunaongelea? Oh, ni juu ni lunch time. Nimejizoesha kusahau sahau hadi lunch ipite. Nitaanza kufikiria vizuri tena round saa 10. Nakwambia huku sisi macomrades tunapelekana hivi hivi na Yesu kwa kufast. Lakini heri yeye, shetani alimuonyesha mkate. Huku mimi hata taste ya maji nimeanza kusahau. Na nikuulize, zile time zote zenye unaniambianga ati uko wera una hustle, unasomanga saa ngapi? Kusoma nini? Vitu mnafunzwa kwa shule.
Shule gani? Si kampo yenu. Oh, nilikuwa nimesahau niko chuo.
I wonder.
Kwani unafanya nini huku? Nimekawia kuenda huko bana, mabeshe zangu wananisanianga tu attendance sheet. Si twende uone chuo yetu leo. Sawa, twende.
Look at this.
Hello bro, it's been long since nikuje shule bana, hata nimesahau kwenye nakuanga. Si unitumie pin location nikuje hivyo na base yangu saizi. Haujui kwenye shuleni iko. Mheshimiwa, kati ya pesa za CDF na NGO, una prefer kuiba gani? Hiyo swali ni ngumu bana, pass. Pass kitu gani? Jibu. Hiyo swali ni ngumu juu both are so appetizing kuiba. I can't steal only one. Hii ni kama having a very sexy chile, alafu nakuambia choose only one of her cheeks, the left or the right one. It's impossible to choose. I have to have both of those twins. One makes zero sense. True, I mean, why steal only one when you can steal both? Kulikuwa na option ya kusteal both, hiyo ndio ingekuwa the right answer. Ukweli kabisa. Wallahi tumeongelea funds za CDF hadi nasikia nimeanza kusalivate. Kuwa mpole, pesa kujenga hospitali si zinafaa kuwa awarded to constituency yako next week. Utaiba hizo ama unahurumia wagonjwa? Wapi? Mungu anaita watu wengine na deadly diseases wakufe, but hao wanataka ni wajenge hospitali wapate matibabu wapone. Bana, Mungu akikuita unaitika na unaanza kuprepare kuenda kwake. Hatutaki watu kama Jona huku. I'm doing the Lord's work by not building the hospital. Na shote meetup ya watu wengi sana na Yesu. Kwani Mwenyezi ni fala akikupea ugonjwa fatal? Anajua mbona nakutaka kwake. You are more useful over there than here. Go to that better place. Then reward Mungu ananipea for kumpea watu walikuwa nataka, which ni pesa yenye nilikuwa nafaa kujenga nayo hospitali na ichukua napeleka nayo watoto wangu shule ng'ambo. Mimi na wahubiri tunafanya tu the same job. Anyone can see that. Na uendelee hivyo. Siwezi wacha. Mungu anatupenda ndio maana ametupea mali mingi na anatupea powerful positions to hold. Huoni hata Yesu alienda kula kwa Zakayo mkubwa wa corruption? Si angeenda kule na maskini wanateseka. Very good mheshimiwa. Sisi tunakuombea Mungu azidi kukubariki, uibe kura bila kushikwa, ubaki kwa serikali, umtumikie vizuri by kumtumia watu wengi wa constituency yako. Asante sana. Na wananchi wenye wanatuthreaten ati tutaenda jehanamu kuchomeka juu ya wizi na misuse of office, wanafaa kujua ati dhambi zote zinafanana. Nikienda jehanamu itakuwa juu nimeiba mabilioni nikaishi vizuri duniani, and due to that I caused wananchi kuishi in poverty. But wao watachomeka juu ya kuiba mamia na makuku.
Look, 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 look. Look, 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 look at this.
Biblia inasema ati dhambi zote ni sawa mbele ya Mungu. Wanajudge Jay-Z mbaya ati yuko Illuminati. But at least he lived like a king on earth. Wao wanateseka duniani, alafu pia jehanamu wataenda kuteseka na Jay-Z.
Sisi hatuna nguvu.
Wanadhani they are better because wanafanya dhambi ndogo ndogo. Wanaita rais land grabber na jehanamu wanaenda kuchomeka pamoja.
Sasa bro.
Oh, poa.
Hey, nimechoka. Nimekuwa busy since morning.
Kwani umetoka?
Oh, nimetoka meeting fulani.
Meeting gani hiyo?
Ilikuwa meeting ya program fulani inaitwa Citizens of the Future.
Hiyo ndo nini?
So kwa hiyo program wanasaidia ku unlock a brighter future for our children.
Aje?
Wanapeana 10,000 scholarships kwa students, alafu wanawasaidia career wise, pia wanawamentor, wanapea teachers training ndo waweze kufundisha better, alafu pia wanawapatia digital resources na modern tools. Wanajenga pia better schools with like modern classrooms, modern labs na ICT infrastructure.
Interesting.
Hiyo Citizens of the Future sasa ni program ya M-Pesa Foundation.
Hey, thanks for the awareness mazee. Sikuwa najua anything about your program ya Citizens for the Future.
Okay, welcome. Acha mimi nikapike.
Sawa. Mazee niko so broke. Hapo na siwezi relate. Daily God blesses my business with plenty of debt. Sasa unaongeaje? Si ni ukweli? Nilikwambiaga tukue partners kwa biz, ukasema tunaogopa. Sasa unaona unalialia ati umesota. Sijui watu huogopea nini biashara ya mochari. It's the only business where clients are always promised.
A grisly road accident along the Nakuru-Nairobi highway has claimed 33 lives.
Wow, jackpot! Mochari yangu iko located along your highway. That's our doors.
God have mercy upon us.
Babe, guess what?
What?
Tunaenda vacation, pack your pants.
Aje na ulisema una do.
Yeah, but I fasted and prayed last week. And today, by the grace of God, 33 people dead.
Nataka kuadvertise business yangu leo. Utatumia media gani? TV, radio, influencers, posters? Naenda directly kwa target audience, nipeleke.
Look, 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 look.
What the fuck? Wallahi huwezi kuwa unataka kufanya kitu yenye nafikiria unataka kufanya. Hebu sneak into wards unisaidie kupea wagonjwa some of my business cards.
Somebody come and look at this.
Hey, how are you doing in this world? I hope you're not doing well because nimekuletea my business card hoping that you'll soon be my client.
Look, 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 look.
Utapea your family members your card. Alafu make sure umewaambia ati I'm offering a 30% discount for the next 4 days. So kazi kwako. Hurry up and haraka haraka kama unapenda familia yako ndio wasispend pesa mingi sana kwa.
Oh, umesema discount isipite familia. You want to promote me sooner than I expected. Toka nje nimhudumie mgonjwa haraka haraka.
Umedistribute business cards.
Zii, mi sio that heartless.
The patient is stabilizing.
No!
We are losing him now. We are losing him.
Yes!
Wait, wait, wait. He's stabilizing again.
No!
Msee, siku moja karma itakuhit vibad juu ya hii tabia yako ya kucelebrate mtu akipata tragedy juu na kujenga kibiashara. Ah, I'm just looking out for myself. Hello. Ni mbaya. Demu wangu amekuwa involved in a bad road accident. Nimepigiwa na hospitali ati ni rush huko ni check ati labda hakuna survivors.
Twende pamoja. Doctor, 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 please. How is the girl who has been brought in here juu amepata an accident? Please, doctor, give me some good news.
Calm down, sir. Calm down, calm down.
Please, please, give me some good news.
Bro, relax. She's the only survivor and escaped the accident with nothing but minor fractures.
Fuck, I said good news. And I was already shedding tears of joy.
Sasa hiyo pesa imeenda tu hivi.
What the?
Oh no. No, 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 no.
What the? Shit, nimededi.
Mazee, si mmoja wenu akuja hapa ni judge, nijue kama nabaki hapa ama naenda hell. Judgment hazifanywi till further notice. Au ni koti imetingwa? Mbona kumefungwa? Kuna Mkenya fulani alikuja huku last year. Alichallenge system hadi judgment zikaekwa on hold.
Kiaje?
Alianza kuhold campaigns akisema ati ni very unfair for watu kupitishiwa judgment when hawana lawyers wa kuwa defend. Ati hiyo ni dictatorship, sio democracy. Wakenya wenye walikuwa huku wakamuunga mkono. Saizi wamepropose ati wanataka kuwe na jury time yenye msee anajajiwa na parliament where laws zinatengenezwa instead of kukua pass na one supreme being. Wanasema ati hapa ni paradise, sio North Korea. So next week tuna vote kuchagua kama system itabaki venye ilikuanga ama itachange kuwe venye hao Wakenya wanataka. Nikuulize, Mkenya alianzisha hizo mastori ni nani? Ndio yule amechorwa kwa zile posters, Wakenya walimjoin ndo hao wamechorwa nyuma yake.
Yeah.
Oh, hawa mli expect nini nyinyi pia mkitunyang'anya Avengers wa maandamano na democracy mnaleta huku? Kwani wewe pia umetoka Kenya? Si ndio?
Ayayaya, hamtaki huku na Yesu.
Alisema ati mnapenda maandamano, mtajoin movement hao wasee wameanzisha, mlete vurugu huku. Sijawahi kuona Yesu akiwa depressed kama saizi juu yenu. Mwisho alikuwa hivi ni time ya crucifixion. Kwanza leo asubuhi niliacha akiongea na baba yake ati Angel of Death atolewe Kenya. Msikufe huko chini mkuje kutusumbua huku juu.
This is play.
Walilipanga Michael Jackson awatengenezee song ya kucampaign. Oh. But I wonder mbona hao Wakenya wenye wameanza stori za siasa hawaja involve former president wao mwenye anaishi kwa zile makeja. Former president yupi huyo anaishi huko? Nimemsahau jina, lakini anapenda kubeba rungu fulani hapo. Oh, huyo hawataki kuminvolve kwa mambo zao juu inasemekanaga ati ali wengi wao hata sijui alifikaje huku, na zile makeja zote ni zake aje? Sinasikianga ati huku ni keja moja ya dhahabu inapeanwa kwa kila mtu. Hata si wenyewe hatujui venye alimanage kuzion zote, juu venye alikujanga huku alipewa keja moja pekee. Tumetumaga malaika huko kwake wamfanyie inquiries about the source of his vast heavenly wealth, lakini hawarudi, wana lost mysteriously. The previous owners wa hizo nyumba zenye pia na own sahi wali lost tu suddenly, hawajaionekana. Malaika wamebaki wanaogopa kuenda huko kufanya inquiries juu ya hiyo story ya watu kupotea potea. Nikuulize, kuna river around huku? Eh, kuna tu moja kwa compound yake.
River ilifikaje ndani ya compound yake?
Alisema achimbiwe ati anapenda kuswim ataswimingi hapo.
Hey, don't I have news for you? Tangu lini wakale wapende kuswim? Ende
ukusanye malaika wengine, mwende mcheki hiyo river yenye iko kwa compound yake na muende na body bags. Mbona? Sisi wa Kenya ndo tunajua. Hey, leo ndo mtajua ati watu wanaweza dedi twice huku na earth. Chukueni body bags mwende nayo kwa huo mzee.